Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuna mjadala mwingine unazaliwa juu ya mitazamo ya miamala ya kindoa. Je, suala la mwanamke kumhudumia mumewe, kumpikia, kumfulia nguo, kumnyoshea na mfano wake, je, ni wajibu wake ama ni ihsani? Tunaishi tu hivyo kwa sababu tumekuta tumelelewa hivyo katika utaratibu wa mila zetu zilizo nzuri zilizopita kabla ya Uislamu. Wajibu ni wajibu kidini au ni wajibu kimazoea? Kanuni ni kwamba ikiwa dini haikutoa kauli yake ya ndio au hapana katika masala, maana yake ni alada muhakama. Sheria hapa inapatiliza ama imekurejesheni katika hukumu ya ada. Nadhani hakuna dalili zinazosema wazi juu ya wajibu wa mwanamke yani katika kumhudumia mumewe, na ndio maana mjadala huu umekuja. Lakini ukitaamal utakuta ni kwamba wajibu huu unarudi kwa wanawake, ni haki ya wanaume kuhudumiwa na wake zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wao kwa maarufu. Ama ukisema ishini na wao kwa wema, hiyo bado ni tafsiri, ni msamiati ambao utahitaji tafsiri kwamba huo wema ni kitu gani. Kwa hivyo waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wao kwa ile ada ambayo ni maarufu, ishini na wao kwa ada ambayo ni maarufu. Kwa hivyo ikiwa jambo halikukatazwa katika dini wala halikuamrishwa, linarudi katika ada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika jambo hili ameturudisha katika ada ambayo ni maarufu katika jamii. Kwa mfano ni mume, sio mwanamume, mume na mke ikiwa wamekinzana, kwa mfano mwanamke akawa anadai matumizi ya 15,000 kwa siku na mwanamume anataka kumpa 5,000 ama 10,000, utapata wapi aya au hadithi inayosema apewe 10,000 ama apewe 15,000? Alada muhakama. Hapa ada na urfu inakuwa ndio hakimu, alafu dini inasema ni kwa mujibu wa ada yenu na urfu yenu. Kwa hivyo kiada, kikawaida, mtu wa level hii huwa anatakiwa atoe matumizi kwa kiasi gani, kwa sababu watu tofautiana level zao katika maisha na uchumi wao. Kwa hivyo jamii ikisema kwa mtu wa level hii katika uchumi atakikana atoe 15,000, atatoa 15,000, na hiyo ndio itakuwa kauli ya dini. Tukiona kuna haja ya kufafanua zaidi masala haya tutafafanua, lakini kwa kifupi, mwanamke anapata madhambi akimuasi mumewe katika huu utumishi, na yeye aliamrishwa na sheria amtii mumewe amran mutlaqa, amri ambayo haikulimitiwa. Kwa hivyo ukitaka kulimiti ulete dalili, sababu dalili imeamrisha mwanamke amtii mumewe na wala haikuamrisha, yani hakuna kinyume chake kwamba mwanamume amtii mkewe, lakini mwanamume anaambiwa amhurumie mkewe na amsaidie katika majukumu yake kama vile kumwekea msaidizi, lakini mwenye wajibu wa kutii anapoamrishwa ni mwanamke, na hiyo ni haki ya mume. Na hawa wawili hawakuwa sawa katika haki zao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja, wanawake wanayo haki ambayo wanawadai waume zao kama ile ambayo wanaume wanawadai wao. Yani hapa ni haki sawa kwa sawa, kama vile haki ya kuheshimiwa ni haki ya huku na huku, haki ya kustarehe. Lakini Allah akasema walirijali alaihinna daraja. Baada ya zile haki zinazolingana, kuna haki mwanamume ama step anamzidi Mwana nini anamzidi mkewe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikisha katika kila la kheri, na wala huu si udhalili kwa mwanamke, bali ni kuwekwa katika position na inayomfaa na kugawana majukumu, kwani huu ukubwa hauwi baina ya mume na mke tu. Huyu kuwa mkubwa juu ya huyu ni system ya maisha. Hata ukiangalia katika level ya jeshi, majeshi yote, katika level ya taasisi ya shule, katika level ya taasisi ya msikiti, katika level ya utawala wa juu katika nchi, ni lazima kuna wa juu na wa chini, na wale walioko chini hawaambii kwamba wametwezwa kwa sababu gani wanamsikiliza yule wa juu na anaweza kuwapangia majukumu. Kwa hivyo ni kauli ya ufisadi kusema yani usawa ambao hauzingatii vigezo. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.